We, unajua mtoto wa humu ndani Wande na mjui Wande mtaa huu hapa.
Oa, vipi bana? Ipi skali ya ndani? Ah, yule demu nampata.
Tunampata vizuri.
Sasa pale mimi naishi.
Acha masiara.
Mwanangu mimi wakupoa poa babu.
Ah, unajua yule demu kama unaishi mwanangu, magoli sana kwa sababu yule mtoto akishua, unaona geti huu.
Kwanza kanyoka kuanzia juu mpaka chini. Kanyoka.
Yule nampata.
Sasa mnyamwezi pale ninaishi. Sema anachonikwela mimi.
Acha masiara.
Yaani tangu mimi niishi naye mwanangu, unajua zile.
Eh.
Uko nataka kila muda wote Dozi uko wapi? Sijajua nini njoo. Sasa unakuta unajua watu wasimamia vidole babu.
Ah, mapenzi mengi. Ah, umetisha. Ah?
Wewe unajua huyu.
Oa mwanangu mshikaji kama ndo anaishi pale.
Unajua.
Yule mtoto mwenyewe anaeleweka.
Oa pale ana enjoy mwanangu. Kwa sababu mtoto yani amekwenda hewani, amekwenda hivi mwanangu triangle mwanangu.
Ukipita naye sehemu yoyote mtoto anaita.
Da. Oa.
Babu.
Ah, mwanangu pale magoli.
Unaishi pazuri mwanangu.
Nyinyi sisi tunachukua mademu zenu hawa waeleweki vyula hawa watoto wadogo.
UTI kudadeki da. Basi.
Watoto hivi eti mtu ka free nani form 4 eti ndo demu wangu muda wote anadela, unaambiwa asubuhi mpaka jioni aogi. Ndo mademu zenu.
Sema nakwambia kitu. Mimi mwenyewe mtoto unajua namuelewa sana.
Acha tamaa. Nishakwambia mimi naishi, tulia.
Baridi.
Sasa mimi unajua nishatengeneza kabastola kangu kadogo kadogo hapa. Kwa mtu akijichanganya mimi napasua kichwa. Mimi mwenyewe.
Lakini mwanangu sikia nikwambie. Da mwanangu pale.
Hii nataka nipe ushauri, mimi nataka ushauri kwenye swala hilo.
Oa shauri vipi mwanangu? Oa fanya mpango basi mwanangu.
Kwa nini?
Tuishi wote mwanangu.
Hiki kiazi.
Kwa hiyo demu unayemtaka mimi na wewe unamtaka na wewe unamtaka.
Oa yule mkali mwanangu, mtaa mzima unajua.
Hiki kiazi.
Hakuna pisi
Sikiliza nikwambie.
Oya, hiki
kama yule.
Sikiliza nikwambie.
kiazi mwanangu.
Oa sikia nikwambie. Yule demu kama mshikaji anaishi, usimwachie. Ila yule demu kasimama.
Yaani huyu kiazi wewe mwanangu.
Ah mwanangu sio hivyo mwanangu. Huyu mtoto kama ule mwanangu eh. Unaishije peke yako mzee?
Oya, unamuelewa mwanangu? Oya babu, unamuelewa mwanangu?
Huyu achana naye huyu.
Huyu mambo kiazi rafiki yangu.
Huyo yuko busy na simu yake.
Oa huyu.
Yaani mwanangu mimi nakwambia na kibastola kidogo dogo tena bado nataka na wewe. Sasa kuja kufa siku sio zenu. Kiazi mmoja. Huyu hapo mwana wana kama asiwapendaga wala nini.
Mimi kama nilivyokuambia.
Da mwanangu
Mwachie mshikaji.
Sema nini mwanangu?
tumekuelewa.
Baridi mimi nitawacheki.
Mbona kama hivyo mwanangu unaondoka
Oa.
Hivyo mwanangu nitawacheki, nitakupigia simu, nitawacheki.
sasa, mbona unaondoka mzee?
Hivi unajua nini? Unajua mimi Dozi namdai.
Unamdai?
Namdai tena sijui hela yangu atanipa lini.
Dozi huyu ninamjua mimi au mwingine?
Dozi yeye, kwani unamjua Dozi gani? Dozi yeye yule hata jana nimepita pale nimekukuteni naye.
Sasa si mbona akatuambia kwamba wewe ni shemeji yetu, kwamba unaishi naye
Shemeji. Naishi naye vipi? Yaani shemeji yenu kwa nani?
kwako wewe hapo. Ndio maana hata Dozi juzi ulivyokuja pale, unaona amekukimbia kwa sababu wewe ukikaa anasema kwamba muda wote mnataka mgandane gandane, mgandane gandane kama ruba. Unaona kwa kama akukimbie ili akukwepe mambo mengine aende, kumbe Dozi unamdai.
Kwa hiyo mimi ndo mimi namganda Dozi.
Kwamba unamsumbua mkikaa ni nyie muda wote mnataka mgandane gandane, hamna maendeleo, hamtaki kufanya maendeleo, yani mkikaa mmekaa ni yani sijaelewa hasa unavyoniambia unamdai, yani sikuelewi.
Kwa hiyo Dozi wewe ndo kakwambia hivyo au kawaambia pale wote?
Sio kaniambia hivyo, sisi ndo tunajua hivyo kwamba wewe Dozi mkikaa wote yani muda wote yani mkumbatiane.
Basi sikiza nikwambia mimi Dozi sio mpenzi wangu, wala kwanza sina mahusiano na yeye. Mimi Dozi namdai.
We Mungu.
Umeona? Na ndio maana mimi namdai kiasi akiniona mimi ananikwepa. Dozi nikimfuata mzigo wangu vipi? Hana.
Acha masiala.
Leo tena unasema mimi tena mimi yule mzigo wangu.
Dozi huyu huyu namjua mimi?
Sasa mimi namzungumzia Dozi gani hapa?
Sasa Dozi si sikiliza, kaja utufuate. Unaona? Yule demu mimi naishi naye. Unaona?
Wasaidia wapenda kujisifu.
Ananisumbua, ananisumbua na wiki ya tatu ananisumbua. Akisha mwisho umekuja pale kuchukua, unakuja kumuulizia pale kaondoka. Kaondoka pale. Unaona? Unamsumbua. Kumbe Dozi bwana unamdai. Mbwembwe zote zile analeta madoido kujifanyia yeye mwamba na anatamba sio maziara akija pale anatamba. Yaani mbona yule demu mimi anisumbua akiniona yeye anataka mdote tukae tugande gande tukumbatiane tusingatie maokoto, kumbe unamdai. Yaani Dozi ana mbwembwe sana. Ana mbwembwe.
Anajiproud huyo.
Kweli kila jambo lina mwisho wake. Mimi najua basi.
Wewe ukionana naye mwambie hivi Wande kasema mpe mzigo wake ili asikugande gande. Mimi sina mganda ganda, mwambie nipe mzigo wangu ili mimi nisimgande gande. Mimi namdai.
Ila mwamba ana hatari sana.
Tena ana hatari.
Ile mikwala nilikuwa natupa.
Kwani hatari ndogo?
Kanitisha mwenyewe. Mwenyewe nilikuwa na mikakati yangu, lakini sasa nikaona da mwamba anang'ang'ana, nikajua kumbe mwamba anaishi. Kumbe Dozi unamdai bwana. Na shilingi ngapi?
Mimi niishi naye.
Shilingi ngapi unamdai?
Hayo siri yetu. Haya mambo yetu mimi na siwezi kumdhalilisha. Yeye kaamua kunidhalilisha mwache.
Anaweza naweza nikamzingatia mwanangu kwa sababu kama unamdai mambo madogo, yule mimi ndugu yangu.
Kamuulize yeye Wande anakudai shilingi ngapi, nenda kamuulize hapa akikwambia au utakuja kunilipa kama wewe mlipaji.
Unaona?
Ila mimi sijakutuma, nimekuagiza hivi. Nenda kamwambie Dozi, Wande anataka mzigo wake.
Sasa masuala mimi kwenye mimi huwezi kuniingiza kwenye masuala yenu ya kudaiana. Wewe kama unamdai sema dai shilingi ngapi, kama mimi ninayo hela nikupe, mambo yaishi.
Umeona mada moja afu mbili sofa.
Unaona? Sio mada moja. Wewe kama unataka hela sema. Kwanza mwenyewe nimeshakuelewa, sema basi.
Sema wanangu.
Oya.
Sasa hivi kama kajua kakali kinoma sasa.
Jua kali hapo harakati ngumu sana mwanangu.
Unafikiri mimi mwenyewe bila ule mtoto mzuri ule? Unafikiri sasa hivi maisha yangu yangekuwaje? Sema ananiokoa. Wewe unapiga kazi, afu mtu analipwa mzuri.
Sasa bwana.
Wewe sasa hivi tuko juu ya mawe. Bila ule mtoto mzuri nafikiri mimi ningeishije?
Ah, wewe ushatoboa mwanangu.
Kweli mwanangu da.
Sema unatakiwa ukaze kweli. Alafu ule mtoto usiletee maseki kwa sababu ule mtoto katulia. Amini ninavyokuambia.
Sema ujue nyie mnapozingua, mimi kila ninapowashauri, unajua haya maisha. Mwisho wa siku lazima tufanye vitu vyenye maana, au sio bwana?
Yeah.
Bora kuambia ni mwanangu tupite njia hizi, takuwa tupite njia hizi. Sasa kwambia tupite njia hizi, nyie mnavyo hivi, nyie mnazinguaga. Ah, ndio maana siwakubaliki wala ni muda mwingine nawakataa.
Hamna, unajua nini? Muda mwingine harakati mwanangu, harakati zinabana sana.
Sasa wewe una harakati gani?
Bwana wewe leo ndo tumekutana. Mpenzi wangu nimekukuta hapa. Haya tuondoke tena.
Mambo vipi?
Mambo vipi nini tena? Mimi mpenzi wangu nimekufuata au ushawatangazia watu wote mimi mwanamke wako. Kwa hiyo na mimi ndo nimekufuata mpenzi wangu tuondoke.
Mimi tunakupata mwanangu, nenda naye basi.
Shemeji huyo.
Eh?
Da, lakini unasikia mwanangu? Da, anapendwa mwanangu.
Yaani mchumba mpaka kapata hela kwa malikati.
Hadi kijiji da.
Nimekukuta hapa maskani tuondoke.
Shemeji.
Hiyo bahati.
Oa.
Shemeji.
Nenda naye basi.
Oa. Bro.
Ni hapa mambo yetu bwana.
Shemeji huyo, haumuoni?
Ndio tuondoke tena tukamalizane.
Oa, tusikilizane bwana. Sio mambo yetu, sikiliza.
Kuna nini wewe?
Wewe unazingua, unaona? Wewe unazingua, wewe unadaiwa hela mwanangu, unakuja maskani unakaa unasema wewe ule demu si mimi natoka naye, sio natoka, kumbe unadaiwa mwanangu. Si unasema kama unadaiwa unatamba nini, unatoka na chombo kama hiki. Wewe uweza kumiliki chombo kama hiki, kama nywele zako zenyewe zapo unashindwa kuzitengeneza vizuri, unashindwa kumiliki chombo kama hiki. Ndio nini sasa?
Oa, mshikaji anaongea ukweli au?
Huyu mwamba kana katoka maskani, wewe ile pisi natoka nayo, kumbe muombe mwamba anadaiwa.
Eh?
Ha?
Anadaiwa huyu.
Ndio mimi namdai.
Mwanangu mbona anadaiwa?
Huyu anadaiwa, mimi sina kwambia huyu anadaiwa, anasema
Oa.
Basi mimi kupanga hapa nini shemeji yenu nini namsaidia?
kwamba anatoka na pisi. Hapo mimi nilikuwa nishamgundua, sema nika na sisi mwamba ni mwongo mwongo sana. Hata macho yake muangalie.
Ah.
Huyu muongo.
Sasa sikiliza nikwambie, hebu nyamaza kuna sikiliza nikwambie.
Eh.
Leo tumalizane, naomba hela yangu.
Ah, mwamba toa hela watu.
Oa, toa hela ya watu basi.
Nipe hela yangu hapa siondoki bila hela yangu.
Kumbe unadaiwa?
Oa,
Naomba hela yangu.
Unadaiwa mwanangu? Toa hela watu.
oa, yani sisi siku zote tunakaa upande wa mtoto mzuri, toa hela ya watu. Hatuwezi kukutetea wewe tukamwacha mtoto mzuri.
Anadaiwa huyu mbwembwe kibao, mimi
Mpe hela yake.
Wewe mwanangu leo umenisahau eh?
Sio kukusahau, nipe hela
unadaiwa. Wewe
Tena.
yangu. Mimi unamdai na
unadaiwa.
Tena.
Sio kuchekea.
mshangaa kuja kutangaza tu mimi mpenzi wake kuna mpenzi kama mimi.
Wewe unadaiwa. Alafu mbaya zaidi anakuja maskani anatamba, kumbe
Eh?
Wewe
anadaiwa.
Oa.
Wewe
umeniletea nini
Sikiliza
Toa hela ya watu
unadaiwa. Wewe kuchana
nikwambie, hebu naomba kwanza hela yangu.
babu.
unadaiwa.
Nyanyuka twende kana twende
Toa pesa.
Sikia.
Oa.
twende ukanipe hela yangu.
Wewe unadaiwa.
Yaani mimi
Wewe sikia, huyu hapa alipe la watu, huyu
Twende naomba hela yangu.
kwenye swala hilo siingilii kabisa kwa mtoto mzuri, toa pesa ya watu wewe.
anadaiwa. Na wewe tulia bana. Wewe unadaiwa, mimi nakuchana unadaiwa.
Naomba hela yangu.
Baridi mwanangu.
Hata mimi nikinyanyuka
Na hizi nywele cheki.
Noma.
hapa
Toa hela.
Hela yake.
nilikwambia toka mwanzo.
Unadaiwa alafu hutaki kulipa, kuja anatamba
Toa pesa ya watu.
Sasa twende ukanipe hela yangu.
tamba kule. Toa hela watu.
Mpe hela yake. Yaani mimi
Tumalizane alivyonitangazia kwa mimi
Ndevu.
siwezi kukusaidia kabisa.
nakudai naambia mimi demu wako, mimi demu wako.
Alafu ukimwona kama mtu
Yaani mimi kama mimi siwezi kumsaidia.
Wewe vipi wewe?
Nilikuwa naongea kuanzia mwanzo basi afanye mpango tuwe naye.
Hapa twende vipi?
toa hela watu.
Oa, akatoe pesa ya watu.
Alafu ukimwona, alafu mwanetu je huyu snitch.
Ah, atamalizana wenyewe,
Tuongee nini?
Huyu
sisi
Tuongee nini?
snitch.
hatuingilii kwanza.
Wewe rusha basi bwana, mbona hivyo bwana?
Alafu ukimwona kama tulia bana, mimi nakuchana bana.
Oa wewe sikia nikwambie wewe usimpanikie mtoto mzuri.
Alafu ukimwona kama mtu vile, ukimwona kama mtu bwana.
Mbona kama unamzoea sana mwanangu, mbona kama unamzoea sana?
Na ndio wewe bwana unadaiwa, lipa hela
Usimpanikie mtoto mzuri.
Mbona kama unamzoea
bana.
Toa hela ya watu.
Wewe lipa hela.
sana babu?
Oa,
Alafu
Hela yake.
oa wewe.
tabia zako za kuongea mtaani
Chekea,
Oa wewe.
ukaujinga ujinga si hatutaki.
tutakutana tu. Baridi.
Ah, ukutane na
Anaongea
Mimi
nani wewe?
upuuzi.
Nenda naye.
nitamalizana nao alafu tutakutana.
Wewe unadaiwa, wewe lipa hela bwana.
Ukutane na nani wewe? Wewe unadaiwa na mtoto mzuri kama huyu.
Hela yake.
Bawa kausheni basi.
Hela yake.
Hivi kabisa. Wewe una akili?
Wenyewe ni
Alafu mnakaa naye
Wewe
wasichana au sio?
maskani.
sikia kwamba una akili kabisa mwanangu,
Kufanyaje?
Kila mtu anaongea anasikiliza nani sasa mambuzi
ukakopa hela kwa mtoto mzuri kama huyu.
Umesikia? Hapa maskani unaweza tukakaa hapa mwisho wa siku
nyie.
Poa, sisi ni mbuzi.
nalitoa pila hapo.